Ni wachezaji wa kikosi cha Young Africans wakitoka hapa. Ibrahim Ambadi Bacca, moja kati ya mchezaji ambaye amefanikiwa kufunga goli ama kufunga bao ambalo limewafungulia mabao mengine kwenye mchezo huo leo. Djigui Diarra screen protector ameondoka na clean sheet hapa kwenye huu mchezo dhidi ya Azam Football Club, na hivi ndivyo ambavyo nyota wa klabu hii Young Africans wakitoka hapa. Abu Twaribu Hamidu Msheri, golikipa namba 2 wa klabu ya Young Africans, naye yuko hapa, lakini namuona Buffon Masalanga yuko hapa, bila kusahau Lassine Kouma, lakini namuona Shehani Hamisi, Allan Okello mchezaji bora wa mwezi Mei akitoka hapa mara baada ya kufanya kibarua kizito kweli kweli. Duke Abuya, lakini yuko kapteni wa Makombe Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Yahya Bas, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Prince Mpumelelo Dube naye yuko hapa, Shadrack Kiboka Mayday Mayday yuko hapa. Mtazamaji wa PMTV ni nyota hao wa klabu ya Young Africans, Maxi Mpia Nzengeli, lakini yuko hapa Pacome Zouzoua, moja kati ya mchezaji naye ambaye amefunga katika mchezo wa leo. Yao Attohoula Kouassi fullback kitasa kweli kweli, lakini Depu naye amefunga katika mchezo huu wa leo. Yuko pale Mohamed Damaro namba 6 kiungo midfield ya mpira hiyo. Wile Shemoka yuko hapo naye, mpiga picha maarufu, mpiga picha bora wa klabu ya Young Africans. Na hiko ndio kikosi cha klabu ya Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo wameimaliza kazi hapa visiwani Zanzibar. Mapema kabisa kesho wataweza kurejea kule jijini Dar es Salaam kuendelea na michezo miwili iliyosalia. Ali Shabani Kamwe, semaji la wananchi, yuko hapo akiteta mawili matatu na mchezaji wao. Mimi naitwa Betha na hivi ndivyo ambavyo msafara wa klabu wa Young Africans ukijiandaa kuondoka hapa. Yes, ndivyo ambavyo kikosi cha Young Africans kikijiandaa kuondoka hapa kuelekea katika sehemu ambayo wamepumzika. Safari ni kurejea Dar es Salaam ambapo wamesalia michezo miwili tu, mchezo dhidi ya JKT na mchezo dhidi kikosi kamili cha Young Africans. Msafara wa Young Africans uko hapa. Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni huyo, wananchi wanapenda kumuita nahodha wa mabao ama nahodha wa makombe. Ni kiongozi kwenye timu lakini pia ni mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo msafara unamalizikia kujiandaa kuelekea katika sehemu ambayo wamefikia, na mara baada ya hapo watarejea Dar es Salaam kukamilisha ratiba ya michezo miwili ili kuweza kutamatisha pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa 25 na 26.